90 zimemalizika, Yanga wanafanikiwa kupata ushindi wa magoli 5. Kwanza tuambie wewe kwanza kwa upande wako mchezo umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Zimekutana timu mbili zenye mahitaji tofauti. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanataka pointi 3 zaidi kuliko Fountain Gate. Lakini ukiwaangalia Fountain Gate wao kama wanavyohitaji kama matarajio yao, wao wanahitaji kubaki kwenye ligi. Hiyo ndo tofauti wa Dar es Salaam Young Africans na Fountain Gate. Yote kwa yote Yanga walikuwa wakubwa dhidi ya Fountain Gate na wame deserve kuchukua alama zote tatu leo na magoli 5.
Hapo kwenye hiyo kauli yako ya kwamba Yanga wamestahili kushinda kwa magoli 5. Kwa nini kumekuwepo na hizi kauli za kwamba hasa kwa hizi timu wa Simba, kwa maana mashabiki wa Yanga utawasikia mashabiki wa Simba. Kama hivi tuzungumzie kuna hii kwamba Fountain Gate na Yanga sijui GSM sijui wanakunywa maji yote mbona yanachapa GSM sijui jezi sijui nini. Hii inatokana na nini? Na kwa nini wewe umezungumza kwamba Yanga wamestahili na sio kama udugu na nini?
Hizo ni Umeniuliza ndani ya dakika 90 umezionaje? Mimi nimeangalia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 nikaona Yanga na Fountain Gate ndani ya dakika 90 ni ardhi na mbingu. Kwanza nje ya uwanja uwekezaji, key players ambao Dar es Salaam Young Africans wanao, uwekezaji, benchi la ufundi, management ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia Fountain Gate wao wanaingia msimu kwenye ligi hii, kwanza role model wao wakiingia kwenye ligi wanaiangalia kama Dar es Salaam Young Africans. Angalia jinsi kwenye pitch Fountain Gate wameingia timu ya pili ndani ya pitch. Wa kwanza walikuwa wanakwenda kuiheshimu Dar es Salaam Young Africans, walikuwa nyuma ya mpira, ila walijaribu kuingia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15. Approach yao ilikuwa ni nzuri sana, wakatamani kuwaona kama Yanga wanawamudu, wakatamani sasa kwenda kujaribu kwenda kuwa press Yanga. Idadi kubwa ya ulinzi kwao ikawa ni ndogo, discipline ikawa ndogo. Wao wakawa wana beki watatu, wanatamani kwenda kwa idadi kubwa kwenda kushambulia, wakawa wameondoa dhana ya kwenda kuheshimu Yanga. Ndani ya pitch ni kama bodaboda, dereva bodaboda anatamani kutembea mwendo mdogo, lakini pikipiki inapokuwa kwenye movement anatamani kuongeza spidi. Wewe sasa uliokuwa nje unamwangalia bodaboda anavyoendesha pikipiki ndio unamuonea huruma, lakini kwake yeye anaona sahihi. Kwa hiyo mfumo aliopewa kuingia na kocha wao ndani ya uwanja ni kwenda kuheshimu Yanga, lakini wao wakatamani kwenda kuwa press Yanga kwa sababu wana wachezaji ambao wanahisi kwamba wametoka Dar es Salaam Young Africans, wako pale wanawaamudu. Yote kwa yote ndio ilikwenda kuwagharimu. Na kuna kijana mmoja anaitwa Alban Mtenja. Yeye aliye scenario yake ni kama mimi namfananisha na yule nahodha wa Titanic.
Mtenje Albano.
Alijaribu kugharimu watu wengi kuwapoteza kwa sababu ya kwenda kula mua. Kwa hiyo Alban Mtenja alijaribu kuongea vitu scenario inanikumbusha kwenye dabi ya Simba na Yanga, ile kauli ya Ateba kuongea kwamba yeye haoni beki ya kwenda kumzuia pale Dar es Salaam Young Africans, kwamba atakwenda kuwaadhibu tu. Ujue unapotengeneza scenario nje ya uwanja na kabla ya mechi unaenda kuwa motivate wale ambao wanakumarking, wanakuwa wako sahihi kwenye matukio, kwa sababu yeye ni mlinzi, aliyasababisha mastriker wa Yanga kwenda kujaribu kuangalia weakness zake na kwenda kusababisha kuwa magoli. Yote kwa yote mimi naamini Yanga ni klabu kubwa dhidi ya Fountain Gate, walistahili. Sasa ndo narudia kauli yako kwamba kuibuka na pointi zote tatu leo na magoli 5.
Sam, sasa wewe umekuwa na utofauti mkubwa na mashabiki wengine wa mnyama, kwa maana mashabiki wa Simba na wanaokutazama pia mashabiki wenzako wa Simba. Zaidi ukisoma hata kwenye comment watakuona wanakukosoa kwamba uko tofauti na namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyo. Wewe umejitofautisha kwenye nini?
Mimi natukanwa sana, natukanwa mama.
Unadhani kwa nini?
Natukanwa mama, natukanwa mimi mwenyewe shoga, sijui nini, kwa sababu ya ukweli. Ila sisi wote hapa duniani tunapita. Haki iko kwa Mwenyezi Mungu. Kama naloliongea ni la tofauti kwenye mpira, it's okay, mtu atanihukumu. Lakini yeye kama pia ni binadamu mwenzangu kama mimi astahili kunihukumu. Naongea kuhusu mpira wa leo. Si ndivyo? Ukienda kuiangalia mechi ya leo, unaiona Yanga kuna moments ambazo wanacheza nazo. Toka ingie Side Boy, Yanga imebadilika. Toka kwenye ile scenario Yanga wamedrop kiwango. Ukiangalia Simba hii ya Yanga hii, unatamani kweli kusema kwamba Yanga mbona iko tofauti na ya Side Boy na ile Yanga ya Gamondi. Kwa sababu ukiangalia Yanga ya Side Boy imebadilika kwenye
Side Boy, kwa faida ya mtazamaji, Side Boy nani?
Huyu anaitwa Side Ramovic.
Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga. Mimi huwa napenda kumtumia kama Side Boy. Kwa hiyo watu wasiende kwenye scenario tofauti. Wanisikilize mimi ninachoongea kwamba Ramovic huwa anatumia sana, hatumii sana mawingi, ma fullback ya kwenda ku move, ku overlap kama tunavyomuona mtu kama Yao Yao au Kibabage kwenda kuongeza namba juu.
Kwa wale wachezaji wa juu, namzungumzia labda ya washambuliaji kuongeza namba kubwa.
Washambuliaji.
Sasa yeye njia zake ni tofauti na Gamondi. Yeye anatumia sana katikati kudominate, kwanza kuchukua mpira alafu kwa spidi kubwa. Angalia hata kama anapokwenda kuwa place wapinzani, Dar es Salaam Young Africans imebadilika, wanaenda kukabiwa juu kwenye mstari ambao unakwenda kugawa uwanja. Kwa hiyo huu msemo gusa achia twende kwao, ina maana usipojifunga watakufunga Yanga. Na naamini umeshaona kwenye matukio kwenye mechi mbili mabeki wanakwenda kujiweka wenyewe. Nimeangalia mechi na Prison, nimeangalia mechi na Mashujaa, nimeangalia mechi na leo hii, wanakwenda mabeki wenyewe kujifunga kwa sababu kwa pressing ambayo Yanga wanaifanya ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi ninaongea mpira. Kwa hiyo kama kuna mtu kwenye comment akanitukana, alhamdulillah, ni mambo ya kawaida kwa sababu huwezi ukafanya jema kwa kila mtu. Mimi naongelea mpira. Iwe Simba nitaisifia inapofanya vizuri, ikiwa Yanga inafanya vizuri, jezi yangu mtu asihukumu. Mimi naongelea mpira. Na ukiwa unaongea ukweli kwenye maisha yetu, hauwezi kukubalika na kila mtu.
Sawa, sasa nimewasikiza mashabiki wa Yanga wanasema hii pointi moja watakuja kuipata kwenu. Hii pointi moja ambayo mmekuwa mkitofautiana mechi kwa mechi, pointi moja wao wanasema watakuja kuipata kwenu. Yaani Simba na Yanga zitakapokutana, hiyo pointi moja ndio watakapokuja kuipata kwenu na sio sehemu nyingine. Wewe unalionaje? Kwa namna timu zote zinavyocheza.
Of course, mimi siwezi kusema kwamba unajua kila shabiki anaweza kaongea maoni yake, na kwanza pia lazima uyaheshimu maoni ya mwenzio. Mimi siwezi kusema kwamba na wakatalia kwamba pointi moja ambayo ipo Simba anayo kileleni Yanga wanaweza kuichukua. Inawezekana. Na dabi huwa haina mwenyewe. Yote kwa yote, kikubwa kwanza inatakiwa Simba wa maintain kwa kiwango chake kuokota kila mechi ambayo anakutana nayo iwe fainali ili kujiweka sehemu sahihi sana. Nikirudi kwangu mimi, Simba sijaipa nafasi kubwa sana kwenda kuwa championi wa ligi msimu wa 24 25.
Hapo hapo kwa nini?
Naam. Nilishawahi kuongea hii kauli toka Simba siijui. Yaani simjui Kalabwasha simjui mtu ambaye anaitwa huyo Janchazi, siwajui. Hata ukiniambia nitaje lineup ya Simba kipindi ipo pre-season Misri nilikuwa sijui. Nikawakatalia. Nimeshafanya interview kwenye media nyingi kwamba Simba siipi nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa, kwamba imeshafanya transition kubwa sana ya kikosi, ina mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya, na ina maana sasa hivi tupo kwenye project mpya. Siipi nafasi kubwa sana kwa Simba na wala sitowapa pressure kwa 24 25. Simba mimi siwapi ubingwa. Kwa hiyo scenario ambayo nimeiongelea
Au wapi ubingwa?
hivyo, na wala hii kauli yangu sitoitengua, nitaendelea nayo. Mwezi wa 5 ni mbali kwa uhai, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia tutarudi tena, na naamini wewe utakuja kunioji kwa nini uliona nini ukakiongea hiki mapema na kweli kimekuja kutokea. Insha Allah tuombe tu uzima, Mwenyezi Mungu atufikishe salama mwezi wa 5, kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa, kwa unavyoona sasa Yanga wakicheza soka lao, nini zaidi ambacho wewe unakiona kwako kimebadilika sana na utofauti wa Yanga na Simba, ambapo wewe unaona kwamba utofauti huu wa Simba na Yanga kwako unaona nini hasa?
Utofauti wa Yanga na Simba, kwanza Simba bado chemistry ya Simba bado haijakaa na kutengeneza. Ukiangalia Simba kuna weakness ambazo ya utofauti upo kwenye engo ya package. Yani Yanga wapo compact kwa sababu wachezaji waliowasajili wapo ndani ya miaka mitatu, hawajaondoka na timu yao, wamebaki. Na wazungumzia wachezaji ambao wamekwenda kuipa Yanga ubingwa 23 24 wamebaki, ambao ndio walisajiliwa wote. Waliokwenda kuongezwa kwenye usajili ni wachezaji ambao tayari wana experience na ligi ya NBC, walikuwa wametoka kwenye vilabu fulani ambao ni wapinzani wa Yanga kuingia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kwanza wanajua hali halisi ya viwanja, wanajua ni ubora wa ligi yetu na pia mazingira, walikuwa tayari wamesha click katika hali ya hewa, kila kitu. Namzungumzia Prince Dube, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, ni wachezaji ambao tayari walikuwa tayari wana mazingira mazuri ndani ya ukiangalia Simba wachezaji asilimia kubwa wote ni wageni. Kwa hiyo kuingia kuja kuitengeneza chemistry ya timu bado itawachukua muda. Na ndio mkimwangalia hata Fadlu Davids anakwambia ni tayari niko kwenye section namba 1, section namba 2, anaitafuta section namba 3. Kwa hiyo bado hata kuitengeneza timu ikae kwenye mstari bado. Kwa hiyo mashabiki huwa ndio huwa tunajipa pressure. Tayari tumejipata, timu yetu ni bora, ila timu ukiangalia kuna weakness ambazo zipo. Lakini siongelee Simba tu weakness, hata Yanga ina weakness. Lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu timu yoyote lazima itengeneze makosa. Lakini ukiangalia makosa ambayo yapo Simba, kuna vitu ambavyo kocha anakwenda kuvifanyia kazi, na ndio maana unakuta leo anatengeneza uwiano wa wachezaji, kwa sababu anakwenda kutengeneza timu. Leo utamuona chini yupo Ngoma, juu utamuona yupo Kagoma, Kesho utamuona Chasambi, utamuona Awesu Awesu, Chazewa anapisha, anaingia huyu. Kwa hiyo kuna uwiano wa wachezaji. Yeye bado hajatafuta ile chemistry ya timu. Kwa hiyo
Sasa kwa watazamaji, wachambuzi, kwa watu ambao wanafuatilia mpira, ambao wanaujua mpira, pamoja na kwamba timu ndio inajengwa, lakini tayari mwalimu ana muda kidogo. Ana muda kidogo toka amefika na wachezaji walishaanza kuyazoea mazingira ya timu. Tumeona ingia toka wachezaji kwa maana first 11 mpaka leo mwalimu hajaipata. Shida hasa unadhani iko sehemu gani mpaka mwalimu anakosa kuipata ile first 11 ya moja kwa moja?
Kuna vitu viwili. Kwa sababu mechi za Simba na Yanga zipo back to back. Kwanza lazima ulinde afya ya wachezaji, kufanya rotation ya kikosi ili kuweza kuwapa nafasi wachezaji wengi na uweze kumudu kucheza mechi nyingi. Mechi zinachezwa masaa 72 of course. Siku tatu mechi, siku tatu mechi. Alafu ukiangalia Simba na Yanga wana mechi nyingi sana. Wana CRB, wana Mapinduzi, Mapinduzi. Kuna wapo kwenye makundi cha ligi ya CAF. Kwa lazima ujaribu kutengeneza rotation ya kikosi ili uwe na balance ya wachezaji. Either huyu akiumia, una uhakika mchezaji fulani atakapokuja atalikava nafasi ya mtu fulani, atanipa asilimia kama mchezaji fulani ambaye mimi kwangu ni mchezaji ambaye namwamini. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ambayo kocha Fadlu Davids anajaribu kulinda afya za wachezaji, kuangalia na jinsi ambavyo ratiba ipo. Kwa hiyo hii ingia toka anaweza pia akajificha kwenye hicho kivuli cha kusema kwamba nalinda afya za wachezaji wasitengeneze kuchoka zaidi ili wengine waweze pia kupata nafasi.
Elie Mpanzu amecheza mechi yake ya tatu. Mechi yake ya kwanza kwenye ligi ya Tanzania ni dhidi ya Kagera Sukari, mkoani Kagera. Michezo miwili mfululizo amecheza. Mechi za funga mwaka. Mechi ya mwisho ni dhidi ya Singida Black Star. Mwalimu anamwamini mechi zake tatu mfululizo na hizo mechi tunaita ama zinaitwa mechi za funga mwaka. Unaona namna ambavyo mlikuwa mkimuimba Elie Mpanzu kabla hajaanza kucheza na alivyocheza, umegundua kuna tofauti gani?
Mimi ni shabiki wa tofauti sana. Ni shabiki wa tofauti kwa sababu ukiangalia, nikikurudisha nyuma kabla sijajibu swali lako, mechi Simba wanacheza mechi ya Simba Day. Anacheza Simba na APR. Kuna mtu pale mwamba alikuwa anaitwa Joshua Mutale. Zile ya Budo, attempt alizokuwa anazifanya kwenye mechi ya APR, kila mtu aliamini kabisa kwamba tumepata mtu sahihi ambaye atakuja ipa furaha Simba akitoka.